Kwa jina naitwa Moses Mbambe, ninasimamia sehemu ya usajili wa majengo ya chakula na vipodozi pamoja na usajili wa bidhaa za chakula na vipodozi. Jukumu hili la usajili wa majengo ya chakula na vipodozi pamoja na bidhaa ni jukumu jipya kwa shirika la viwango nchini. Jukumu hili limeletwa na sheria ya fedha ya mwaka 2019 ambayo ilihamisha majukumu ya udhibiti wa bidhaa za chakula na vipodozi kuja shirika la viwango hapa nchini. Sasa usajili wa majengo ya chakula leo hii ndio na vipodozi ndio hasa ninataka kulitolea ufafanuzi zaidi, kwa sababu shirika lilitoa tangazo kuwataka wale wote ambao wanafanya shughuli za usindikaji, uuzaji, usambazaji na uhifadhi wa bidhaa za chakula na vipodozi kufanya usajili katika shirika la viwango. Kimsingi hili ni jukumu kwa mujibu wa sheria kama nilivyozungumza hapo awali. Ukisoma sheria ya fedha kifungu namba 26A pamoja na sheria ya viwango inawataka wale wote wanaofanya shughuli za usindikaji, uhifadhi, usambazaji na uuzaji wa bidhaa za chakula na vipodozi kusajili majengo yao. Na tunaposema tunasajili majengo ya bidhaa za chakula na vipodozi ni kwa lengo lile lile la kuhakikisha ubora na usalama wa bidhaa za chakula na vipodozi pale ambapo wanafanya usindikaji ama utengenezaji, uuzaji, usambazaji na uhifadhi kwa lengo la kulinda afya za wananchi. Jukumu hili sio jipya kama nilivyosema, lilikuwa linafanywa na iliyokuwa TFDA, lakini sasa hivi limehamishiwa kwenye shirika la viwango. Lengo hasa ni kuhakikisha ubora na usalama wa bidhaa za chakula pamoja na vipodozi, kwa sababu jengo kama jengo natakiwa liwe limejengwa kwa kutumia malighafi ambazo ni madhubuti. Jengo lenyewe linatakiwa lisilete uchafuzi kwa chakula ama kipodozi ambacho kimehifadhiwa pale ndani yake. Na tunaposema tunasajili majengo, haishii tu kwenye kusajili majengo, lakini vile vile hawa wafanyabiashara ya chakula na vipodozi, pamoja na kwamba wanakuwa wamesajili majengo yao kwa shirika la viwango hapa nchini, lakini wana wajibu mmoja mkubwa sana wa kuhakikisha wanazingatia kanuni za usafi wakati wa uhifadhi wa zile bidhaa za chakula na vipodozi ili kutoleta uchafuzi kwenye zile bidhaa za chakula na vipodozi na hivyo kuhatarisha ubora na usalama wa zile bidhaa. Lakini vile vile wanatakiwa wawe na utaratibu mzuri wa kuhifadhi kwa wale ambao wanahifadhi sasa hizi vyakula na vipodozi, kama ni ghala ama ni store ya chakula ama vipodozi, lazima wahakikishe kwamba jengo lile linaruhusu mzunguko mzuri wa hewa ndani ya jengo, linaruhusu nafasi kati ya ukuta na pale ambapo bidhaa zimehifadhiwa na nafasi ya angalau sentimita 60 ili kuruhusu mzunguko wa hewa ndani ya store, kwa mfano mtu kuweza kupita kufanya usafi na kuepuka maficho ya wadudu ndani ya store, sababu ukiweka bidhaa za chakula ama vipodozi karibu zaidi na ukuta, unaweza ukaja kutengeneza maficho ya wadudu, kwa sababu utakuwa huyafikii kwa urahisi yale maeneo. Lazima kuwe na mwanga wa kutosha na mzunguko wa hewa mzuri ndani ya store katika uhifadhi wa chakula na vipodozi. Tunaposema vyakula, ni vyakula vile ambavyo wakati mwingine vinakuwa vimesindikwa, lakini vile vile ziko nafaka ambazo zinahifadhiwa katika mastore mbalimbali, na nafaka usipohifadhi katika mazingira ambayo ni mazuri, kwa maana ya kuhakikisha kwamba yale magunia ya nafaka yamewekwa juu ya chaga ama unaacha nafasi kati ya ukuta na magunia ya nafaka husika, kuwa na mzunguko mzuri wa hewa, ni rahisi zile nafaka zika chukua ule unyevunyevu ambao upo kwenye hewa, kwa sababu tu ya mpangilio ndani ya store sio mzuri, na hivyo kusababisha wadudu, tunaita wadudu kuvu kuota katika nafaka husika na hatimaye kuzalisha sumu kuvu ambayo ina madhara makubwa katika afya za watumiaji. Sasa wale ambao wanapaswa kusajili majengo yao kama nilivyosema ni wale ambao wanauza, wanahifadhi ama wanasambaza. Kwa maana nikaanza kutoa mifano rahisi, kwa mfano maduka ya jumla ya chakula na vipodozi, maduka ya rejareja ya chakula na vipodozi, ambao wanaofanya biashara ya kuuza vyakula kwenye masherehe, kwa Kiingereza tunasema ni mass food caterers, maduka ya rejareja, Hawa wote wanapaswa kuja kufanya usajili, mabaa, kantini, viosi, wote hawa wanapaswa kuja kufanya usajili wa majengo yao. Na utaratibu wa usajili ni utaratibu rahisi. Shirika linao mfumo wa kielektroniki ambao unawawezesha sasa hawa wafanyabiashara kuja kufanya maombi ya usajili wa bidhaa zao. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kwenda katika tovuti ya TBS ambayo ni www.tbs.go.tz. Pale wataingia kwenye mfumo wa kielektroniki, kwa maana ya wataona kuna maandishi pale chini yanapita ambayo yameandikwa online application system. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kujisajili kwenye ule mfumo. Baada ya kujisajili kwenye ule mfumo watapata username yao pamoja na password ambayo wataitumia sasa ku log in kwenye mfumo kwa ajili ya kuomba usajili wa majengo yao. Baada ya kutuma maombi yao, sisi tutayaona yale maombi, tutawatengenezea kumbukumbu namba za malipo ya serikali, watafanya malipo, tutakwenda kukagua. Kwa hiyo lazima tufike tukague jengo, tuangalie kama kweli linakidhi kwa shughuli ambayo imekusudiwa, kwa sababu wafanyabiashara ya chakula na vipodozi wanao wajibu wa moja kwa moja wa kwanza kabisa wa kuhakikisha usalama wa watumiaji wa bidhaa zao, kuhakikisha bidhaa zile ambazo wanaziuza na kuzisambaza zina ubora na usalama. Kwa hiyo tunafika kuangalia jengo kama kweli jengo hili linakidhi kwa shughuli iliyokusudiwa, kama jengo linatumika kwa ajili ya uandaaji wa chakula, kwa mfano mahoteli, restaurant, tunakwenda kukagua jiko kuona kama jiko hili kweli linaweza likatumika kuandaa chakula pasipo kuathiri ubora na usalama wa chakula kile ambacho kinaandaliwa na hivyo kutoleta madhara kwa watumiaji wa chakula. Tunaangalia store ambayo wanatumia kuhifadhi malighafi za vyakula kama zimekidhi vizuri, sehemu ile ambayo inatumika kwa ajili ya wateja kufika na kupata chakula kama kwenye hoteli ama migahawa. Kwa hiyo jengo lote kwa ujumla wake, malighafi iliyotumika kutengeneza jengo. Wakati mwingine unaweza kutumia jengo kuandaa chakula, jengo lenyewe ni la makuti kwa mfano. Kwa hiyo ni rahisi uchafu kuingia kwenye chakula ambacho kinaandaliwa pale ndani. Tunaangalia usafi binafsi wa wale watayarishaji wa chakula, kwa maana ya wale wapishi, kama kweli wamepima afya vile vile kuhakikisha kwamba hawataleta contamination ama uchafuzi kwenye chakula kile ambacho wanakiandaa na hivyo kuathiri jamii kubwa ya wateja wao ambao wanataka kuwahudumia iko chakula. Kwa hiyo yote hayo yanaangaliwa, ni mengi yanaangaliwa, wakaguzi wanakuwa wanao checklist ambao wanaitumia kwa ajili ya kuongoza kusema jengo hili linafaa ama halifai. Baada ya pale sasa ripoti ile ya ukaguzi itatumika katika kuonyesha kwamba jengo hili limekidhi ama halijakidhi. Kwa hiyo tunasajili jengo husika pale ambapo linaonekana limekidhi kwa shughuli iliyokusudiwa. Sasa kwa hawa ambao wanasindika vyakula, kusoma sheria na yenyewe vile inawataka wasajili hayo majengo, lakini kwa mujibu wa shirika tumekaa tumetengeneza utaratibu wetu mzuri wa wale wasindikaji wa ndani wa vyakula, pamoja na kwamba sheria inawataka wasajili majengo yao, wale tuna mfumo wa ithibati ya ubora kwa bidhaa ambazo wanazalisha. Sasa wakati wa ule mchakato wa kupata leseni ya kutumia nembo ya ubora, jengo vile vile huwa linakaguliwa na wakaguzi kutoka TBS kuangalia kwamba kama jengo husika linakidhi kwa shughuli iliyokusudiwa ya usindikaji wa chakula ama uzalishaji wa vipodozi. Kwa hiyo ripoti ile ya ukaguzi pamoja na ripoti ya maabara ndizo zinatumika kwa ajili ya kutoa leseni ya ubora. Kwa hiyo automatically leseni ya ubora inakuwa vile vile ina include, inajumuisha usajili wa jengo katika kiwanda husika. Kwa kifupi, huo ndio utaratibu ambao kimsingi tunawataka hawa ambao wanazalisha, ambao wanaohifadhi, wanaosambaza bidhaa za chakula na vipodozi kuja kusajili. Na ninaposema wasambazaji, majengo vivyo ni pamoja na magari. Haya magari ambayo yanatumika kwa ajili ya kusambaza chakula na vipodozi na yenyewe vile vile yanapaswa kusajiliwa na shirika la viwango, kwa sababu gari linalotumika kubebea chakula halipaswi kutumika kubebea bidhaa nyingine ambazo si vyakula, kwa sababu wakati mwingine uchafuzi wa chakula kinachobebwa ndani ya gari husika unaweza kutokea kama gari lile kwa mfano limebeba kemikali.
Kemikali zile za viwandani, alafu ndani mule zile kemikali zikamwagika ndani ya lile gari, alafu usafi wa kufanyika vizuri, ukaweka labda kwa mfano magunia ya mahindi mule ndani ama magunia ya maharage ama magunia ya mchele. Ni dhahiri kwamba mchele ule ama maharage yale yanaweza kupata uchafuzi wa kemikali, kwa sababu tunaposema usalama wa chakula, dhana nzima ya usalama wa chakula ni kuzuia magonjwa ama madhara yatokanayo na chakula. Kwa hiyo madhara ambayo yapo kwenye chakula yanaweza kupatikana kwenye chakula ni madhara ya kemikali kama hayo, kemikali ambayo zimetoka katika mazingira, kemikali na kemikali nyingine ambazo zinazalishwa na vyakula wenyewe ndani viko ambavyo viko ndani ya chakula chenyewe, madhara ya kimikrobiolojia ama madhara yale ambayo ya vitu ambavyo vinaonekana kwenye chakula moja kwa moja. Kwa hiyo lazima hao wenye magari vile vile wasajili magari yao ili tupate kuyaangalia kama kweli yanafaa kwa shughuli za ubebaji wa vyakula ama vipodozi pasipo kuathiri ubora na usalama wa chakula ambacho kimebebwa ndani yake.